Niachieni!
Tulia!
Nimesema niachieni!
Baba yako anakupenda sana, ila wanawake zake watakuja kunyanyasa.
Sawa mama, ila nitafanyaje?
Itabidi wewe ndio msaidie baba yako, maana wewe una nguvu sana.
Sawa mama, nimekuelewa.
Sawa, nenda, ila ukiwa na shida njoo hapa.
Sawa. Naombeni kupita.
J. Oho. Ah. Ndo salamu hiyo.
Shikamoni.
Ishike kama inashikika. Wewe mpumbavu ni unataka tunywe nini hapa saizi?
Ya zara first mimi na wewe basi sambeshe nega. Tusome shtaka huyo. Sikia. Tuna shida na wewe. Tulia.
Niachieni.
Tulia.
Tulia wewe.
Chieni.
Tulia.
Nimesema niachieni.
Luna, huyu ni mama yako. Kwa hiyo muda si mrefu tutaanza kuishi naye hapa nyumbani. Kwa hiyo naomba umheshimu. Sawa?
Sawa. Nashukuru kukufahamu. Lakini naomba nikuulize swali. Unampenda baba yangu?
Ndiyo. Mbona niuliza hivyo we mtoto? Mdegela, vipi, hujamfunza mwanao?
Ah, nimemfunza, sema mtoto huyu. Luna, hebu acha hiyo. Sawa, acha hiyo maswali yako.
Samahani baba, lakini naomba nimuulize swali la mwisho. Hivi Shaka Zulu ni nani katika maisha yako?
Unasemaje wewe? Shaka Zulu umemjuaje?
Nani? Baby, lakini Shaka Zulu si ndugu yako?
Ndio mpenzi. Lakini huyu mwanao simuelewi kabisa.
Usijali. Ila msamehe, huyu atakuwa na njaa. Unajua katoka shuleni, uchovu. Luna, hebu nenda ndani kabadilishe nguo uje kula. Sawa? Ah, baby. Sweetheart. Usijali. Unajua mwanangu nimemlea mwenyewe. Kwa kuna vitabia tabia fulani hivi vya kiume yuko navyo. Mzoe, sawa?
Sawa.
Misitu huu damu yangu unatembea baba gizani.
Ndo naondoka hivyo.
Sikia. Ukafanye kama tulichoongea. Alafu kitu ambacho inabidi ujue, mapenzi hayana majaribio. Sio ukaenda kwa huyo boya wako huyo ukampa mambo yote ambayo unanipa mimi, kutakuwa mna tofauti kati yangu mimi na yeye. Sasa mimi ni mwanaume wako.
Shaka, hata wewe mwenyewe unajua kuwa naenda kupretend mapenzi. Unajua fika simpendi, nakupenda wewe. Aya, na iweje nimpe vitu vyote?
Uzuri mimi waga nikishaongeaga unanijuaga, ni kinachofuata ni vitendo. Kwa ukienda kufanya vitu vingine ambavyo mimi sivijui unanijua.
Wewe ndio unaondokaje hivyo yani? Unaondoka bila hata kuniaga.
Shaka, nimetoka kukupa hapa kabla sijaondoka jana. Umekesha uliziki tu.
Kwa hiyo kama umenipa ndio uweze ukaniaga, si ndio maana yake? Au una bahasha yako hapa mtaani na sijui. Tuna hicho kitu tunaanza kukionaona. Yaani kama una bahasha yako yote hapa mtaani nijue mapema unajua. Sitaki kushare mimi.
Mimi nitakuwa siendi kufanya hiyo kazi.
Sio kwamba uendi. Hebu nikisi basi.
Basi.
Hapo fresh mam, tunaweza ukaenda. Kuwa makini. Sasa ule wake akafanya ujinga ule mpumbavu.
Hivi baba, huyu mwanamke unamwamini kweli?
Kwa nini mwanangu? Alafu nikwambie kitu. Unatakiwa kumheshimu kwa sababu huyu ni mama bora kwako. Sawa?
Mimi namheshimu kila mtu, na kama mtu ataleta janja zake zozote zile, kitamkuta kitu.
Luna, hebu tuachane na hizo mambo, sawa? Acha hizo habari. Ingia, kuko wazi. Oh, baby. Karibu sana.
Asante mama.
Ah, jamani, nilikumisi. Wow. Ah. Kuna mtoto. Naona kama kuna mtoto jamaa. Au muone mtoto. Hmm? Karibu sana. Sasa ngoja mimi nipeleke mabegi ndani, sawa? Sikae hapa.
Mama, naona ulikuwa unamwaga umpendaye.
Mizizi yangu inakulinda na wanawake sio wako. Sumu yangu ni ngao yako, pigo langu kwa ajili yako.
Hizo nguo ni za babako na za kwangu, na hizo zinatakiwa kufuliwa. Sawa mtoto?
Ina maana wewe umeshindwa majukumu yako? Sawa, nitakusaidia, ila nitafua nguo zangu na za baba yangu.
Unasemaje wewe? Wewe hizi nguo utafua, utake usitake, zote utazifua. Umenielewa? Umenielewa? Niache! Unahisi na kuogopa? Subiri babako aje.
Chocho. Wewe mshinda. Wewe. Kuna tatizo gani? Mbona uko hivyo?
Hivi Mdegela, wewe ulinileta nyumbani kwako ili mradi nizalilishwe na hichi kitoto? Kweli mimi wakunizalilisha huyu mtoto?
Kwani kuna shida gani? Hebu funguka niambie kuna shida gani?
Mimi namwambia afagie, ataki. Aoshe vyombo, ataki. Basi fua nguo zako, ananitukana. Kweli?
Kakutukana?
Ndiyo.
Mbona mwanangu mimi sijamfunza hivyo?
Kweli, kwa mimi namsingizia.
Hapana, sijasema hivyo. Yaani unajua umenishangaza. Huyu matusi ameyajulia wapi?
Kwani wewe unashinda hapa? Mimi toka nakuja tu nilikwambia huyu mwanao hujamfunza. Ukasemaje?
Unaona sasa matokeo yake? Mimi kweli ananizalilisha mbele za watu.
Yuko wapi?
Yupo ndani huko.
Wewe nani? Luna. Wewe njoo hapa, njoo, njoo. Mtoto mpumbavu eh? Mjinga sana.
Shikamoo baba.
Wewe. Kwa nini mama yako anakutuma unamjeulia?
Baba, mimi nimefanyaje mbona unanipiga?
Kwa nini mama yako anakutuma unamtukana?
Mimi sijamtukana mimi baba.
Unamwona mwanao? Kwa hiyo mimi nakusingizia. Unamwona mwanao? Unamwona? Wewe si ulinitukana hapo, wewe si ulinitukana. Wewe si ulinitukana wewe hapo.
Baba, mimi sijamtukana.
Luna, sijawahi kukupiga tangu umezaliwa. Lakini kama umebadilika na tabia zako za ajabu, nitakudunda, nitakuadhibu. Sipendi mimi ujinga. Kwa nini usimheshimu huyu? Huyu nilikwambia ni mama yako. Unatakiwa kumheshimu. Huyu nimemleta hapa kwa ajili ya kukulea wewe. Afu wewe unamdharau. Kwa nini?
Ulichokiota ndicho kitakachokuja kutokea kama ulikuja kwa nia mbaya kwenye hii nyumba. Shikamoo.
Marahaba. Vipi, umefuata nini hapa?
Huo mchezo unaocheza na mke wako ni mzuri sana, ila ipo siku utakuja kuwakosi.
Wewe mchezo gani huo?
Baba yangu hajui kitu chochote kile, ila mimi najua kila kitu.
Wewe naomba usimkaribishe ibilisi, ushanielewa? Hujui mtu amekaa na mudi gani? Kama kuna mtu amekutuma, mwambie ameshindwa. Kabla sija kufinyanga na kutifuatifua, hiyo sura yako ikachafuka hiyo. Ah, potea mapema hapa.
Kwa macho ya nyama unaweza kunitifuatifua, ila mimi sitifuliwi na mtu yoyote yule.
Unasemaje mtoto wewe? Kabla hujapandisha majini yangu ya Kinyakyusa, huyo mtu aliyekutuma ameshindwa. Angukole mbulo hiyo. Potea hapa.
Huo mchezo unaocheza wewe na mke wako, ipo siku utakuja kuwakosti. Na chengine, kaa mbali na baba yangu.
We mtoto wewe. Oya, au kuna mtu kanishika hapa. Yaani mtoto mimi kunidonoa donoa kama kuku mtoto huyu. Wewe sikia wewe. Nyie ndo mnatupa kesi za miaka 30 nyie. Njoo siku nyingine gusa mwili wangu, utajua geto langu likoje, pumbavu wewe.
Unajua, najaribu kutafakari ni namna gani nitakujibu swali lako, ila itoshe kusema kuwa mapenzi hayachagui umri. Ndio maana unaweza kukuta binti mdogo ameolewa na mtu mzima, kwa sababu mapenzi yanahusu hisia. Yaani ni namna gani unavyomuona mtu, unavyojisikia pindi unapomuona, pale unaposikia sauti yake. Hiyo ndio maana halisi ya mapenzi. Na mimi nakupenda wewe, na ndio maana nataka nifanye kila kitu kwa ajili yako, na nakuahidi kama utanikubalia ombi langu, nitakuwa nakupa 10,000 kila siku ya matumizi.
Kweli?
Tena kuonesha mfano, tusiandikie mate wakati wino upo. Naanza leo.
Dada Lati.
Mapenzi hayana umri, na ndio maana wazee walioa mabinti wadogo sana kwa mtu mwenyewe mwenye sura ngumu kama kunguni. Oh, nakupenda na naweza kukuhudumia katika maisha yangu yote. Pia naweza kukupa 10,000 kwa ajili ya matumizi. Muone mtu mzima ovyo. Dada Lati, inabidi usome ili usaidie familia yako. Hawa mafataki wapo kwa ajili ya kuharibu ndoto zetu tu.
We mtoto we,
Nyamaza wewe! Unafikiri sikujui?
unataka kusema nini?
Pesa zako unazozitumia ni za kishirikina. Tena usitake niongee mengi. Dada Lati, naomba usome ili usaidie familia yako. Haya mambo ni ya kijinga tu haya.
Sawa mdogo wangu, nimekuelewa. Na asante sana kwa kunisaidia. Tunaweza tukaenda.
Sio wako, sumu yangu ni ngao yako, pigo langu kwa ajili ya
Sio wewe tu. Hata hapa mimi nilipo kanichanganya akili yangu. Nimeshangaa ule mtoto eti anajua kila kitu chetu tunachokifanya mimi na wewe. Na anajua kama wewe ni mpenzi wangu. Na licha ya yote sasa, alichonizingua zaidi, kikubwa ambacho kimenifanya mpaka kimenivuruga ubongo wangu, yule mtoto akunifanya fanya hivi mwili wangu ule, eti ananitishia maisha. Mpaka nikaanza kuwaza au kuna mtu ambaye anamtuma ili aje kubadilisha maisha yetu ambayo tunataka kuyafanya mimi na wewe au mipango yetu.
Mi nahisi hapo kuna kitu hakipo sawa. Yule mtoto atakuwa ni mchawi yule.
Wewe baby nawe uelewi mtu. Mama mtu ule sio uchawi, mtoto mdogo hawezi kuwa mchawi bwana yule. Yule kuna mtu ambaye anamtuma ambaye anataka kutufanya sisi tuwe maskini. Na mimi sitokubali mtu achezee karata yangu ya mwisho. Lazima nidili naye.
Shaka, siku hizi watu wanalisishwa. Atakuwa amelisishwa yule na wazazi wake uchawi.
Inaweza ikawa lakini hainiingia akilini. Ila yule mtoto kama ajifanyie mpuuzi au kama kuna mtu nyuma ambaye anamtuma na kuwa mpuuzi au ndo hayo masuala ya kishirikina, mimi nitadili nayo. Mimi nimeshindikana kote mamangu, nakwambia kwenye namba nipo, kwenye ushirikina kote mimi nipo. Hamna mtu yote anayeshinda mimi. Sikia. Wewe nenda kwa boya wako huyo. Alafu mimi muda wowote nitakupigia simu. Nitakwambia nini cha kufanya au kuna sehemu tutaenda. Nenda uwahi. Hata kunichezea akili mimi kipuzi puzi. Ngoja, nitamuonesha mimi ni nani.
Haya, baadaye.
Anajua kama mimi ndo Shaka Zulu aka Fido Malume. Lazima nile naye sahani moja mpuuzi huyu. Yaani mimi nimemtoa kafara mke wangu ya kwenda kwake, wanataka kunichezea mchezo. Ali tunda langu na pesa zake nisizipate, lazima nizipate mpumbavu.
Oh, malkia wangu.
Mimi ndo naondoka.
Lakini naomba usichelewe kurudi mpenzi.
Sijali, mama akiwa sawa tu, mi narudi.
Oh. Alafu kama ukifika kule, kama kutakuwa kuna kitu hakiko sawa, labda dawa za mama unahitaji kumpeleka hospitali tena, kama pesa haitoshi, call me, nitakutumia.
Sawa.
Nakupenda sana mtoto. Na nakupenda eh?
Mizizi yangu inakulinda na wana wake.
Baba, haja yako.
Ah, asante binti yangu.
Baba, huyu mwanamke si sahihi kwako, pia hafai katika maisha yetu.
Luna, Wewe unajua nini kuhusu mapenzi? Hivi unajua maana ya kupenda wewe? Hivi kwa nini unapenda kuniingilia kwenye mambo yangu? My doctor, love is power. Hujui chochote kuhusu mapenzi wewe. Afu nakaa hapo na naongelea mimi utumbo. Nikikusikia tena nitakuadhibu. Mheshimu yule ni mama yako, mimi nampenda. Hebu toka hapa. Toka. Mtoto huyu. Matatizo kweli yani. Mimi nimekaa muda mrefu bila mwanamke. Nimeamua kujichukulia katoto fulani hivi kazuri kalaini. Alafu sasa hivi anaanza kuleta tena porojo ambazo hazipo.
Oe Njuge. Vipi hapo?
Shikamoo kaka.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Unasoma wapi?
Nasoma Zingiziwa.
Na hiyo mkononi nini?
Hii ni hela yangu ya matumizi shuleni.
Leta tuione. Leta hela hiyo wewe.
Asa wewe
Leta hela hiyo sasa, yani wewe inakuhusu nini? Lenyewe buku tatu, mchumba vipi? Sasa sikiliza. Umeona ile buku tatu inatosha kula miogo na kachori shuleni. Asa wewe wako ni skipa mpale pampalile uko mtaani. Si umeelewa? Ajichenge. Huko mtaani kwenyewe sijapewa hata 100. Wajichenge babu. Wewe mtoto gani wewe?
Si kila binadamu anayekuuzi unapaswa kumwadhibu. Nilikukanya, hao ni watoto wadogo sana, achana nao.
Lakini mama, wanakera sana.
Hata kama unatakiwa kuwa na uvumilivu. Mimi binadamu nawajua, wana mauzi sana.
Mama, nimechoka sana. Binadamu wananichokoza kila kukicha. Ipo siku nitachoka, nitawaumiza.
Wewe, nishaongea. Nahisi ushanielewa, sirudiagi tena.
Sumu yangu ni ngao yako, pigo langu kwa ajili yako.
Nimetoa sadaka mapenzi yangu kwa ajili yake, ili tu chochote alichokuwa nacho yeye nikipate mimi. Lakini kuna mtu mmoja kima mdogo mdogo wa ndazi la mwisho anajaribu kunikwamisha mambo yangu. Sasa nimekuja kwako ikiwezekana huyu mtu muue, mpoteze katika hii dunia ili mambo yangu yaende sawa.
Huyo mtu anaitwa nani?
Huyo mtu jina lake anaitwa Mdegela. Ila huyo kima ambaye ndazi la mwisho ni mtoto wake Mdegela, jina lake anaitwa Luna. Yaani natamani tu muue, umtoe kwenye ulimwengu ili mambo yangu yaende sawa.
Nipeni mikono yenu. Twala, twala hivyo safi. Twala hivyo kwa hapa. Twala hivyo kwa hapa.
Twalimenye na loli, twalimenye na loli, tukwimba twesa tukulila, tukwimba twesa tukulila. Twalimenye na loli, twalimenye na loli, tukwimba twesa tukulila, tukwimba twesa tukulila.
Amaso gangu gakubaketa umwe, kangi gakubaketa fijo, ne hatawatazama sana. Miongoni mwenu kuna mtu anataka kufa.
Apokee simu. Apokee simu.
Baba, usiwe na wasiwasi, mke wako atarudi, ila huko alipo anakusaliti.
Luna, sihitaji maneno yako. Hebu nenda, hebu niache bwana, nenda, niache hapa. Mimi nimevurugwa unajua.
Baba, kuna siku utakuja kuyaamini maneno yangu.
Unajua wewe, sijawahi siku nikushike mkononi nikutwange makofi au nichume fimbo nikuchape ndio uheshimu kama mimi ni baba yako. Nitoe upuzi wako hapa, toka nenda ndani huko.
Baba, nakupenda sana baba yangu. Sawa, mimi ni mtoto, huwezi kuyaamini maneno yangu. Baba, mimi naona vinavyoonekana na visivyoonekana. Nakutakia usiku mwema baba yangu.
Mwanangu angeelewa jinsi gani nilivyokwama baba yake. Angejua jinsi gani naumia ninavyomkosa yule mtoto.
Mapenzi yanauma,
Haelewi kwa sababu ni mdogo, lakini maumivu ni makubwa sana. Oya, Kipala, nimekwama. Nimekwama Kipala. Nimependa.
Wewe ni wa pekee.
Yaani mama mtu, sina hela kweli ya kuleta zawadi, ice cream, chocolate. Nishindwe hata kuibamua nikuletea ule mua.
Wewe nao umezidi vitu vya wizi tu kila siku.
Mimi nataka upate rutuba mke wangu, uzidi kuna wili.
Bana, siku nyingine nunua hata chocolate. Nimechoka mimi.
Sasa nyinyi sasa mnapenda mavitu ya kizungu, hii ndio vitu original. Ngoja nikumenyee kwanza mama mtu enjoy. Sawa, mimi sina hela, wewe sina hata kujali kwa vitu vitamu. Mbona kitu cha kula cha asili tu. Ngoja utamu. Sasa nafikiri utamu wa mua, nafikiri ice cream yako ulikuwa unataka wewe.
Mama, baba yangu anakusubiri nyumbani.
Wewe umepitaje pitaje kwenye mlango ya watu yani? Hayo mazoea umeanza lini wewe? Mbona unatafuta mtoto wewe?
Mama, baba yangu anateseka kwa ajili yako. Ameshindwa mpaka kwenda kazini. Alafu wewe upo huku unafanya ujinga. Naomba tuongozane twende nyumbani.
We mtoto, hebu ondoka hapa.
Sawa.
Ila fanya urudi nyumbani.
Sio sawa. Nyenyua ngalugo zako hizo, apotea hapa. Alafu mtoto mbona unanizoea sana wewe? Unanitafuta, si ndio wewe? Apotea hapo.
Msitu huu damu yangu unatembea baba gizani.
Hivi mamtu, ina maana ni utamu au mua na penzi lako ndio maana hatujasikia hata mlango ukifunguliwa hapa? Mpaka akili inaanza kunijia, au mtoto kweli chawi ili mamtu.
Be, mi naona ili swala tuachane nalo, tuendelee na maisha yetu.
Wewe tena usije ukajaribu kuongea tena upuzi wako. Yaani mshikaji kala tunda lako afu sasa hivi unaniambia kazi tuimalize kirahisi hivyo. Au umelizika na ile swala kuonjwa wewe, si ndio? Mipango yangu iko mwishoni. Lazima nimalize mipango yangu ndio ili swala utarudi hapa nyumbani. Tena usinitibue. Naomba uende sasa hivi mbwa.
Sasa mimi nitaondokaje kule na mtoto ashaniona? Vipi akimwambia baba yake?
Wewe ni mwanamke, tumia akili. Mwanamke siku zote lazima amshindwe maarifa mwanaume, sio mwanaume akushinde wewe. Wewe ukifika tu pale mwambie bwana mimi hajaniona. Mwanaume ni mdhaifu, atakuelewa wewe kuliko mwanae kwa sababu anakupenda sana. Na kwanza ushanitibua. Huu mdeko unaotokana nao hapa inaonekana unataka kwenda kumpa mambo mazuri. Kinyenyue, ingia ndani, tanga kichape mpaka kilegee. Ili ukifika kule umeshakichosha, hawezi kufanya chochote. Anyenyuka hapo.
Baba. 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 We baba. Baba. Baba.
Wewe. Opa. No.
Kaka.
Wewe kafanyaje huyu?
Mimi sijui. Baba, baba. Kaka.
Tafuta kamba.
Msitu huu mtoto nyoka anatembea kivulini, mama wake alishatoweka, akamwacha baba mmoja.
Tafuta kamba. Tafuta kamba. Tafuta kamba. Tafuta kamba.
Chungu wake umo moyoni, siri yake sumu ya wema.
Imezima, mimi sasa sielewi ujue.
Imezima?
Eh.
Mungu wangu. Baba.
Hebu
Sasa nashika naye vipi lakini?
subiri sasa hapa cha kufanya. Ngoja. Nini naona shanga shanga?
Kaka, achana naye, unamuuliza maswali unamjua, unajua tuna mgonjwa huyu.
Mnaenda wapi?
Tunaenda hospitali. Mdogo wangu ameweuka hapa, kawa kichaa.
Hata mkimpeleka hospitali hawezi kupona.
Hawezi kupona. Unamaanisha nini?
Huyo katupiwa jini na rafiki yake,
Jini?
Sasa kwa nini kafanya hivyo rafiki yake?
kwa sababu walikuwa wanagombania mwanamke na huyo mwanamke amemchagua huyo.
Sasa tunawezaje kupata matibabu ya mdogo wangu?
Mpelekeni kwa mganga Mwanjonde, atamtibia na atapona.
Sasa huyo mganga tunampatia wapi na anakaa wapi?
Wewe mtoto. Wewe.
Mungu wangu.
Mtoto sijui mchawi huyu jamani huyu. Hichi kama kimetumwa. Sasa tunampata wapi mganga Mwanjonde?
Kaka, kuna cha kuuliza, twende tu mbele tukatafute, tampata tu. Baba.
Sikia sasa hapa inabidi tuelekee kwa mganga Mwanjonde. Sijui ni wapi, lakini twende mbele tutaulizia huko huko.
Kia. Hakikisha unafanya kama tulivyoongea, usije ukaenda tofauti. Poa basi.
Vipi hapo shemlake?
Poa, mambo.
Ah, fresh kama kawa.
Fresh.
Poa nyie. Mbona mnaangalia sana mzigo wangu? Sikilizeni, kuna issue ya kufanya. Taongea mbele ya safari. Tembeza kwanza mzigo mdogo wangu, baridi uione au?
Aga, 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 aga. Sikiliza.
Sikilizeni, hamna kucheka na kima. Yaani si mtu wote tukiona tunasema naye. Wewe tuje nikawape issue yenyewe na. Hii oh, oh, oh. Sikia. Oya, chungulieni sasa. Sikizeni. Sasa ile issue yenyewe ndio ile pale. Mtoto tunataka tumkamate, tumuingize kwa mwenye mjumba, tummalize kila kitu yani.
Oa, oa. Oa, wewe mtoto unamkumbuka mwanangu?
Oa ndo yeye.
Tuna shida na wewe. Tulia.
Niachieni.
Tulia.
Tulia wewe.
Achieni.
Tulia.
Nimesema niachieni.
Ile issue ambayo nilikuwa naambia tutakuja kufanya ndio ile pale. Huku mijumba mingi tunamteka mtoto, tunamfanyizia kila kitu na kazi zote. Baada ya hapo kila mtu anajijia kivyake. Alafu mimi malipo nitawatwanga. Mmenielewa? Vipi?
Sikiliza kaka mkubwa. Kama mtoto mwenye ndo huyo, ndo hicho kijukuu cha mtume. Sisi hautupati, hautuoni. Hii kazi yetu bora tuibwage.
Sikia blaza, ile ngoma inogile, ngoma inogile. Oa. Mtungi wa vibwengu ule. Mwanangu huyo kansisi. Brother, tunakuheshimu. Ila kile pale ni kismigo, kijadu unakijua? Oa. Hizi hapa hizi.
Oa, hebu acheni uoga wenu. Huyo Snigo ndo nani? Kwa hata kuna pelo la Itimela au? Hebu tulieni huko.
Oa.
Huyo hapa anakaribia kuja mwana.
Oa. Sisi hizo. Hapa hizi. Oa kamkubwa.
Oa, watoto vipi hawa? Sasa hii kazi mimi namaliza mwenyewe. Ehe, huyo. Oa. Ah, unajikuta taila eh? Mimi nishavurugwa yani, ushanielewa? Na ndio maana kumbe mke wangu aliniambia wewe mchawi mchawi, si ndio? Sasa mimi ndakudili na wewe na kuchinja na kula supu mpumbavu wewe. Wewe unaishi na hivi hivi. Tulia wewe. Yaani unajifanya igeuze kwa banda, si ndio? Kuna watu tumevurugwa afu tumevurugwa tena. Mimi nakukata na kutia supu kama unabadilika kwa mtu kabadilikia kwenye sufuria mpuzi. Fuatilia mambo ya watu, washinda watu kupata riziki zetu. Ah, wewe sio kweli mwanangu.
Kwa nini tangu uondoke nilikuwa sikupati kwa wakati? Nakupigia simu haupokei, SMS haujibu kwa wakati, na kuna wakati mwingine nakupigia simu unakuwa hupatikani. Why?
Mambo yalikuwa mengi, alafu mama alikuwa anazidiwa mara kwa mara. Hata huo muda wa kuwaza simu nilikuwa siupati.
Lakini nilikwambia kwamba kila kinachotokea uniambie, kama kuna swala la pesa, kama naweza kusaidia chochote uniambie. Lakini wewe umefika kule na umekaa kimya, unanitia wasiwasi, na unajua jinsi gani ninavyokupenda.
Ni kweli, kwa hilo nimekosea, naomba unisamehe, maana hali ya mama ilikuwa inanichanganya.
Sawa, tuachane na hayo. Unajua tangu uondoke kichupa kimejaa sana. Nilikuwa naomba basi unipe.
Nimechoka. Vumilia tu, nitakupata cha alfajiri.
Kwa ni kazi. Kweli.
Asa tulale.
Na kurudi kwako tena, nitakufa kwa ajili yako.
Nimekuleta katika haya maji kwa sababu Mwenyezi Mungu kabla hajaumba kitu chochote katika ulimwengu, maji yalikuwepo. Maji ni msawazo mkubwa wa hisia za kibinadamu. Maji ni chanzo cha kila kitu katika ulimwengu. Hivyo, kuanzia muda huu ninafanya agano na haya maji. Chochote kibaya ambacho kiko ndani ya mwili wako kinakutoka. Nami ninaivuta nguvu chanya katika uwezo haya maji yanayotiririka, yaliyobeba siri kubwa na nguvu kubwa ya ulimwengu ya mtiririko, ingie ndani ya maisha yako, ingie ndani ya moyo wako, kwa sababu hii dunia, kila kitu unachokiona na kisichoonekana kina mtetemo wa kiungu ndani yake. Ninatoa roho chafu, roho mbaya, na kuweka roho safi na roho za ushindi. Hii ni ilizi. Kazi kubwa ya ilizi ni kurahisisha maisha. Pale penye ugumu huwa rahisi. Na kufunga ilizi hii kuanzia muda huu na kuendelea, hakuna kitu kibaya chochote kitakachokufuata, wala hakuna ubaya wowote utakao kuandama. Utavaa ndani ya siku 14. Baada ya hapo utaivua, mambo yako yote yatakuwa sawa. Hiyo ndio nguvu ya ilizi, ni kuweka mambo sawa, lakini si kuharibu. Kazi yangu nimeimaliza.
Mganga, naweza kukuuliza swali?
Waweza kuuliza.
Nilikutana na binti akaniambia kwamba ni rafiki yake ndio amemfanya awe hivi. Unaweza ukaniambia huyo rafiki yake anaitwa nani?
Yeye mwenyewe anajua kila kitu. Hebu katika hili boksi tunataka tupate jibu lake. Ni rafiki yako gani ambaye mlikuwa mkigombania mwanamke?
Anaitwa Popo kaka.
Mapenzi yanauma, mapenzi yanauma sana, siwezi kupona.
Mambo zenu?
Safi.
Fresh.
Kwa ajili yako nitakufa kwa ajili yako. I love you.
Bopa, huyu binti nampenda sana. Shida ni kwamba naogopa kumwambia. Najiuliza nitaanzia wapi.
Unajua unazingua sana Popo. Sasa mwanaume lijali, umetimia chini mpaka juu, unaniambia unashindwa kumfuata yule msichana na kumwambia kuwa unampenda?